Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United kumalizika na wananchi kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee lilofungwa na Stephen Kiaziz kwa faulu ambayo Stephen Kiaziz ameitumia vema kuwapa wananchi alama tatu muhimu katika mechi za ligi kuu ya Tanzania Bara. Lakini pia wekundu wa Msimbazi walitoa sare ya bao 2-2 dhidi ya KMC wakilazimishwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mzee wa Kalio Oscar Oscar anasema kwa hiki kiwango ambacho Tabora United wamekionyesha leo dhidi ya Young Africa, Simba anaweza kula tano baada ya kuwa ametoka kutoka sare dhidi ya KMC. Na leo ndio nimeamini kweli hakuna Mwarabu anayeita Ayoub Lakred. Sasa ndio naelewa kwa nini chama tawala aliupiga miguuni ule mdoli mwekundu ambao baada ya kuwa amesimamishwa alikuwa anafanya vile. Benchika kazingua leo, timu inaongoza 2-0, halafu hakuingiza tena mabeki saba. Hivyo basi ndiyo maana leo hii wananchi wao wamevuna alama tatu muhimu, lakini wekundu wa Msimbazi wameambulia kupata alama moja. Mechi ambayo wengi waliamini Simba atakwenda kuvuna alama tatu muhimu, lakini imekuwa ndivyo isivyo. Ukiacha na viporo, mechi zote Simba akishinda sawa, akacheza na sawa na Young Africa na Azam pia bado atakuwa anaachwa kwa alama nne, ambapo tayari alipoteza alama mbili dhidi ya Namungo na leo hii amepoteza alama dhidi ya KMC, alama mbili muhimu. Hivyo basi anazidi kutengeneza gepo baina yake na mpinzani wake hasimu kabisa Young Africa, huku Azam pia wakijizatiti msimu huu wakiwa wanautaka ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana kwa Simba, wanahitaji kurudi kwa kasi ya ajabu ili kuweza kutengeneza timu ambayo itafanya vizuri zaidi msimu utakapoanza raundi ya pili.